Watu wangu, kuweni tu na imani, kuweni na imani kabisa. Dave bado ako na kazi mingi ya kufanya. Imagine Dave babake yuko hospitali, nani atakayemwangalia? Imagine ako na kazi nyingi, kuna watu wanafaa atafute, kuna sasa hata saa hii DCI Fred anafaa Dave pia amtafute, ajue yuko wapi, tujue kenye kinaendelea. Lakini sasa tuweni na imani Dave atapona, tuwe na imani. Mimi siwezi kukubaliana na hizo headline, na ningependa pia kusema Elvis, jamani, utaturusha roho jamani. Unajua tuko na nguvu kwa ulimi wetu. Kila ambacho unasema nacho kina unakuta kimekuwa hivyo, na ndio maana inabidi uangalie vile utatumia ulimi. Unaona sasa? Sasa hapa hizi headline jamani, unaona hizi headline, tungeomba wewe ni mtume saa hii ujaribu. Tunajua ndiyo mtu weka headline kutriga watu, yani watu waangalie, si ndio? But sasa pale umeenda sana. I hope sisi tuzidi tu kuomba tujue kila kitu kitakuwa sawa. Angalia huyu mtu jamani. Yaani mimi nilikuwa nasema tuombeni jamani hivi, huyu hii gari ikataliwe kabisa kununuliwa. Kila anayekuja kuangalia wanaelewana kidogo, huyu anasema ah, mimi wacha niende nitarudi. Iwe hivyo hivyo na Mungu aifunge mpaka ipatikane. Mmeanza kujionea tu hata kwa huyu mtu alikuwa vile alikuwa na behave mpaka nikasema siendelee kuwa hivyo. Anaanza roho inakataa, roho ilianza kukataa mpaka akadidimiza hiyo pesa ikashuka chini kabisa. Roho ilianza kukataa, inakataa, inakataa, inakataa. Inakataa, inakataa. Eh? Na hata bado hivyo hivyo tu maombi yanafanya kazi tu hivyo hivyo, itapatikana tu bado hivyo hivyo. Eh? Itapatikana. Hmm? Itapatikana, itapatikana. Mungu atatuma malaika wake, itapatikana. Sisi tusife moyo. Vile tunaona mambo yakienda namna hii, huwa ndio watu wanaanza kuisha imani, wanasema sasa tufanyeje? Hapana. Ni huwa nawaambia kila saa, mkiona mambo yanazidi kuwa mabaya hivi, ndio Mungu anakuja. Hivyo ndio mimi nawaambia jamani, eh? Tuzidi kuwa na imani, tusisononeke, tuombe. Wakina Elvis pia wanajaribu sana sana, na tunashukuru pia Ndolo ndio huyu amekuwa na nafuu, tunaona pia na yeye ashughulike kuangalia mwenzie. Lakini hii habari Elvis alikuwa mjanja juzi, Ndolo anamuuliza kuwa hii nani, anamuuliza kuwa pikipiki yangu iwapi, akawa yomwambia iko nyumbani, ufunguzi kwa wapi? Ziko nyumbani, utakwenda zipata huko. Yaani alikuwa anacheza na akili yake kama vile ukicheza na akili ya mtoto ama ule mtu ambaye ajielewi vizuri saa hiyo mnaenda naye na hiyo gia. Sasa basi aendelee, kama ni Deva akiuliza hivyo, na amwambie tu yuko nyumbani, asimwambie kila kitu. Unaona? Unaona, ndio hivyo tu, ndio naomba ni hivyo na kila kitu kitakuwa sawa. Mm. Tena unajua mimi hata ninakuwa na maswali mengi nikijiuliza, huyu sasa hawa wakimhamisha kwa hospitali hivi, walikuwa wanaenda kumfanyia nini huko? Walikuwa na nia gani jamani? Eh? Mbona wamtoe yeye wampeleke? Najua ndio sumu zina react differently kwa mili za watu. Kuna body immune zinapishana. Kuna wale watu ambao wako na nguvu sana na kuna wale hata migonjwa ingine mnapata migonjwa ya kufanana, utakuta wewe mwingine vile inavyo react kwa mwili yake ni different. Sasa na lakini sasa hapa mbona wamtoe huko wampeleke huku bila hata hata mtu ulipiga simu ukaona haiendi, si uandike message. Wakapeleka na wakatulia ti. Hata huyu akija akiuliza, yani wamekaa tu, hawezi pia kujaribu tuseme tupige hao watu wa hawa tuulize kwani nini kilikuwa chaendelea? Hmm? Eh, watu wangu sisi tuzidi kuomba Mungu. David afa aendi mahali, ako na kazi nyingi ya kufanya kabisa, nyingi kabisa kabisa. Tuzidi tu kuomba hivyo tu ndio nitawaambia, na muwe na usiku mwema, nawapenda.